Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Team Zari.
Yep.
Team Zari wanamuinda nani tena hapa?
Mama Dangote. Mama Dangote bana, wa Team Zari wanahisi kama vile anatafuta kiki, anatafuta pa kupumzikia. Lakini Team Zari hawatoi kiki, hawatoi kiki sasa hivi. Wanaambiwa kwamba alianza Mama Dangote kujipostisha mambo ya habari ya Wema, si nini, lakini Team Zari wakavunga, hawataki kumuongelea kwa chochote. Lakini sasa pia ukienda kule kwenye posti ya Diamond Platnumz ameweza posti ya Mama Dangote ya mwisho, amemposti Diamond mtoto wake na kusema kwamba mwanangu kama Tomkaka kabisa NJ. Diamond anavyoonekana ni kama Tomkaka NJ.
Sasa Team Zari kwao ni kosa.
Sasa yani kwa ni kosa sana kwamba anatafuta namna kwamba Zari Tanasha amemfungia vioo
Lakini akisema Diamond kama Tifa.
kama Tifa kabisa, hapo ingekuwa ni burudani kwao. Sasa wameanzia kwa Wema, kiki imebuma wanavyodai wenyewe. Wamekuja wamesivi, wameona tena upepo umekuwa kwaje, wamehamia tena kwa Tumkaka NJ. Tanasha naye kafunga vioo. Hataki naye kusupport, hatutoi kiki hatutoi kiki hatutoi kiki.
Sitoi kiki na mimi.
Hiyo ngoma naipenda sana.
Yeah, kana kanafiki sana wewe.
Hapana, ngoma tu napenda kusikiliza tu. Kwa hiyo Tanasha naye kasema hatutoi kiki, akavunga. Wema naye walitegemea bata jibu jibu, hata ni kwa kweli naye kavunga. Hatutoi, timu zenu yenyewe akavunga. Sasa kiki ikajikuta imeangukia kwenye ndoo. Ndoo nyeusi haionekani. Hatari sana. Lakini yeye anampost tu kwa sababu hizo video ambazo alikuwa anazipost Mama Dangote ni za Diamond kwenye ile baadhi ya video kwenye ile ngoma yake Nanzaje. Na ukiangalia alipokuwa location nini anafanania kabisa na ka NJ, ndio maana Mama Dangote anakuwa yuko proud akimwangalia Diamond anasema kama Nasibu Junior kabisa. Yaani Nasibu mkubwa kama vile Nasibu Junior.
Lakini kumbe kuna watu wanaumia.
Team Zari wenyewe wanaona kama vile huyu hapa anatafuta kiki, ameshakosa pa kupumulia, yani asivyo anapumulia kwenye mashine. Ni ICU sio ya kina Juma Lokole, ni ile ya hospitali. Kwa hiyo yuko hali mbaya, hali tete.
Sasa hapo bwana wameposta hapo na kusema kwamba mbona bibi yenu kacharuka na Nasibu Tomkaka NJ. Ethi anasema Ethi is hard.
Dunia ni ngumu hii.
Ni ngumu.
Dunia ni ngumu sana.
Mbona bibi yenu kacharuka na Nasibu Tomkaka NJ.
Mara huku, mara huku, mara hatari sana.
Huyu hapa anasema, akaendelea kwa kusema kwamba maskini hadi huruma ile Team Zari, kwamba ila Team Zari this time around mmejua kunifurahisha.
Hamtoi kiki.
Mmejua kunifurahisha.
Kunifurahisha. Hamtoi kiki.
Hatutoi kiki.
Kwamba sisi tuongele nini? Hatutoi kiki. Hatutaki kabisa shobo na mtu.
Kama Kaisaza mkazaga. Kwa hiyo Isaza unasema nini kuhusiana na Harmonize? Nani? Nani Harmonize? Na sitoi kiki. Yaani sivyo Wasafi hatutoi kiki.
Hatuongelee. Hatutoi kiki. Huyo yule mzungumzia na Harmonize. Huyo yule mzungumzia, hatutoi kiki sisi.
Akataja jina.
Akataja jina. Si umemtaja nani hapo? Si nimesema Harmonize. Huyo huyo. Hatutoi kiki.
Au sasa kwamba yani watu wamechoka. Umgasa kwamba juu amekosa kiki afu ameona Team Zari hatuna muda naye, kaamua kurudi kwa Tanasha. Kwa sababu kwamba hakuna kitu kibaya kama kuzoea kiki. Sasa alivyo desperate anaweza kuposti chochote tu ili watu warudishe attention kwake, waachane na matangazo ya mimba.
Matangazo ya nani ya Vanessa. Kwa maana yake anaweza kaposti hata amejinyonga. Posti hata anajiua. Ili tu watu wawe busy concentrate na yeye. Haya bana.
Lakini sema Team Zari wenyewe ndo wanakuwa wanajistukia. Alafu unakuta wale wanaposti
Yeah. Wenyewe wataposti tu vitu vyao.
kutomaanisha hivyo kwamba ni kiki tunatafuta.
Kwamba ni kiki nini, hamna kabisa. Mimi naamini kabisa msanii, labda kuna watu ambao wanapostigi hivyo. Kwa mfano, kuna watu ambao wanafanya matukio alafu baadaye anakuja kuonekana kumbe ilikuwa ni kiki. Kwa mfano akina Lavalava na Luludiva, ile ni kiki kabisa kupanga, kwa sababu inakuja kuonyesha baadaye walitoka wote mle kwenye kipindi wamekumbatiana, kumbe ilikuwa ni kiki mnatuzingua. Lakini issue ya kuandika, mtu anaandika kitu fulani amekumbuka, Hizi waga zipo sana. Mtu anaandika sasa anakumbuka moment hii na hii na hii, lakini watu wakawa tafasiri kama ni kiki. Tanzania tushakalilishwa siku hizi, mtu akifanya hiki ni kiki. Mtu amenunua gari, kiatu chake ameposti, wana ushachoka na kiki zako. Mtu jamani, sio kiki. Sometimes ile page ni ya kwake, mtu anaposti vitu anachojisikia, kwa sababu unapofungua page upangi kwamba sisi mashabiki zako tunataka uwe unaposti vitu hiki na hiki na hiki na hiki. Hapana, ile ni ya kwake, anaposti kile anachojisikia kuposti. Lakini mtu akiposti sasa hivi anakuja kuonekana ni kiki, anatafuta kiki. Hapana, sio kiki, mimi nakuwa nakataa. Sema tu tunakuwa tuna enjoy maisha na watu wasema hatutoi kiki.
Umeingia saa kwamba mimba nayo haitozima mpaka pale watu wataona mtoto.
Okay.
Watahangaika sana WCB mwaka huu.
Kuizima lakini haizimiki.
Mimba haitozima mpaka pale watu watakapoona mtoto. Umeingia saa kwamba bibi na papa watu hovyo kabisa wanatumia watoto for kiki. Anasema kwamba lakini kwa sasa hivi no.
Hatutoi kiki.
Ushaiona kwamba kwamba ushaona mshenzi anadelete picha za watoto wake, alipress kwamba alipress war na video, kwamba alipress war pamoja na video vixen. Anasema we are not going to talk about it. Anasema kwamba wajikaze sana, tushahama kwa kwamba tushahamia kwa shemeji Omalay.
Kwa maana yake sasa hivi
Sawa. Huyu hapa anasema huyu ni timu Zari, vile vile ni timu Tanasha. Anasema ilimuumiza sana kipindi huyu anafuta picha ili aweze kuposti video vixen.
Diamond anafuta picha. Okay.
Anasema hatuongei kuhusiana na hilo, lakini wajikaze sana kwa sababu asili tushahamia kwa shemeji nani? Omah Lay wa Nigeria.
Omah Lay. Okay. Sawa sawa.
Hivi ile kiki ni ya kweli kweli au nenyewe ni kiki?
Sijajua kama kwa sababu wahusika wenyewe ndio waga tunatakiwa watoe confirmation ya mwisho, tamko la mwisho.
Kwa sababu kwamba namuona bibi sasa hivi upepo wake upo kwa NJ. Ukoo ule bwana una balaa kweli kweli. Kukosa kiki, kwamba kakosa kiki, hajui anaanzia wapi, kabaki tu na Tom Kaka. Anasema Tom Kaka my foot. Uingia sawa kwamba na NJ picha hawatoi ngo.
Picha mpya.
Kwa sababu kwamba mbona asimposti makabila wa Pugi na anaishi hapo tu karibu na kwao. Anasema siamchukue amposti waone kama watapata kiki ili kwamba waone kama watapata kiki ila ambao wanaitafuta. Kwa sababu kwamba ndo maana sishabikiagi hata wakimposti Zari, cause ni wanafiki sana ile familia. Anasema kwamba I wish Zari could just stay away from them forever. We see her beautiful babies.
Hivi ikitokea nilikuwa nawaza hapa kwa akili yangu kwamba hivi ikitokea Zari akawazindia, Tanasha naye akawazindia, Mama Dangote anaweza kumposti Dula, anaweza kumposti nani Dylan. Anaweza kaanza kumposti. Yaani Zari amekaza kama ilivyokuwa amekaza ile miaka miwili, alafu na Tanasha kakakaza, sitaki mazoea. Mtu ataanza kumposti kitoto kitu kipenzi Dylan, atanyoka kabisa.